Huku ikiwa imesalia chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa Muungano wa Umoja wa Afrika, Naibu wa Rais Kithure Kindiki ameweka wazi kuwa kama serikali wana imani kuwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho.
We are confident by the grace of God when the results are announced on the night of the 25th of February, by the grace of God, the next leader of the continent of Africa is going to be Prime Minister Raila Odinga.
Akizungumza katika makao yake rasmi mtaani Karen jijini Nairobi, naibu huyo wa rais amesisitiza umuhimu wa Raila kupata nafasi hiyo, akiongeza kuwa serikali inaendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa kiongozi huyo ataibuka mshindi na kuwa mwenyekiti mpya wa AUC.
Swala la Mheshimiwa Raila Odinga kuwa kiongozi wa bara la Afrika sio swala lake yeye binafsi na sio swala la chama chake cha ODM ama Azimio, ni swala la taifa la Kenya.
Zaidi ya hayo, Kindiki amedokeza kuwa taifa la Kenya limepata nafasi ya kuwania nafasi hiyo kutokana na kuwepo kwa serikali jumuishi na zaidi ushirikiano wa Rais Ruto na waziri huyo mkuu wa zamani.
It would not have been possible for Kenya to produce the leader of the African continent if President Ruto and Prime Minister Raila continued dividing people.
Wakati huo huo, Kindiki amewakosoa wale ambao wanaendelea kukashifu serikali kwa madai kuwa bado haijatimiza yale iliyoahidi wananchi, akisema kuwa ni mengi yametimizwa na serikali itaendelea kuwafanyia wananchi kazi kama ilivyoahidi.
Na watu wengi wanaeneza mauongo na kuna watu sio wengi, ni wachache, ati sijui hawaoni ile kazi imefanywa. Hii miaka 2 imepita, rais amefanya kazi kubwa, kazi ya ajabu.
Kindiki pia ametupilia mbali madai kuwa serikali inaendeleza siasa wakati huu kutokana na ziara na mikutano ya viongozi na wananchi inayoendelea kushuhudiwa. Kindiki akiweka wazi kuwa huu sio wakati wa siasa bali ni wakati wa kuwatumikia wananchi.
Siku ya kampeni itafika, na ikifika tutafanya ile kampeni ya kawaida sisi zote kutoka rais na mimi.
Na katika kile kimeonekana kama hatua ya kumponda aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Kindiki amewakemea viongozi ambao wanasisitiza kufuata yote yanayopendekezwa na wananchi, akisema kuwa kiongozi bora anapaswa kuwaelekeza wananchi bali si kuongozwa na wananchi.
Ati unasikiza vile ground inasema alafu unafanya vile ground inasema, then what are you doing? So who is leading? Is it the people or you?
James Mwangi, Undugu TV.